Uhali gani mwana michezo, mwana familia wa Laxy TV? Mimi ni mpendo wako Cosma Constantino kutokea hapa Laxy TV. Laxy TV tupo masaa 24 kukuletea habari motomoto, habari za kimichezo, na leo tuko na habari za kimichezo. Wewe unayefuatilia soka unafahamu kile kinachoendelea, naweza nikasema ndani ya madimba huko mkoani Mbeya. Simba Sports Club ambaye kesho ataenda kutinga pale dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia tunamuona Young Africa baadaye masaa machache yamebaki atatinga dhidi ya IF. Kwa rekodi zilizopo tunaona kwamba Young Africa yule IF ndo pale pale ambaye alimfunga bao 2-1 na akaua ile anasema unbeaten. Hatujui leo kitaenda kutokea nini. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa na ujue zaidi kile kinachoendelea hata huko uwanjani, lazima usubscribe, comment na kulike. Endelea kukaa Laxy TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia turudi kwenye mashindano ya klabu bingwa. Mashindano ya klabu bingwa tunaona Tanzania imefanikiwa kupeleka timu mbili kufuzu makundi, ikiwemo Young Africa ambayo ilicheza siku ya Jumamosi dhidi ya Al Merrikh, lakini pia Simba Sports Club ambayo ilicheza Jumapili dhidi ya Power Dynamo. Tukiona Simba wanasema alipapatuka sana, lakini kikubwa wanasema ni kufuzu na timu mbili zimefuzu. Ili uwe wa kwanza na uendelee kupata taarifa zetu, endelea kuwa nasi Laxy TV. Mimi ni Cosma Constantino. Karibu. Aya. Tuondoke. Mambo vipi wewe mwanafamilia wa Laxy TV? Mimi ni Cosma Constantino kutoka hapa Laxy TV. Laxy TV kama kawaida hatushindwi na jambo, na leo tuko na nadhani nikasema Rashidi ambaye tutaenda kupiga naye story hapa mbili tatu kuhusiana na soka. Wewe mtazamaji unafahamu kile kinachoendelea kwenye NBC Premier League, lakini pia kilichopita naweza nikasema katika mashindano ya klabu bingwa Tanzania imefanikisha kupeleka timu mbili, naweza nikasema kuvuka makundi. Mimi ni Cosma Constantino, pembeni yangu ni Rashidi. Rashidi, mambo vipi?
Mambo vipi?
Kwema kabisa.
Tamka kimamlaka, inaitwa Rashid Hamisi Heavyweight Pandit. Vipi bana?
Rashidi Hamisi. Niambie vipi lakini kwema?
Tamka kimamlaka kwanza, tamka kimamlaka.
Rashidi Hamisi, mambo vipi?
Mbona kama bado hujalitamka vizuri? Majina ya hela haya.
Mambo vipi?
Poa, unasemaje?
Salama kabisa, kwema?
Uko fresh?
Mimi niko poa.
Umependeza dada mzuri.
Asante. Nawe pia handsome.
Umeolewa?
Bado.
Ah! Hujaolewa? Nipo hapa.
Okay, sawa. Moja kwa moja tuende kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo tayari kwa imeenda kutamatika na kufuzu timu mbili kuingia makundi.
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako Rashid, una lipi la kuzungumza?
Kwanza ni faraja, ni furaha, ni historia. Toka tumeanza boli 1965, ligi daraja la kwanza, ndo kwa mara ya kwanza Simba na Yanga wanaingia group stage ya Champions League kwa mara ya kwanza, sio? Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kimeweka rekodi mpya. Haikuwahi kutokea. Mimi kama Mtanzania, kama mdau wa mpira, nafikiri ni ishara njema, ni ishara ya kuona huu mpira unakuwa. Japo ni timu ambazo ni wahasimu wa muda mrefu, huyu amkubali huyu, yule amkubali yule, umeelewa? Kila mmoja anamwona mwenzie kimeo, na katika mafanikio mmoja kila mmoja ananuna, kwa sababu hakuna mmoja kati ya hao ambao wanakubaliana katika mafanikio, ila mmoja akifeli mmoja anasikia raha. Na kimsingi ni kitu kizuri, lakini sio kitu kizuri, sio kitu chema kivile, kwa sababu linapokuja swala la nchi alafu linahusisha mafanikio ya vilabu vyetu, manake hiyo ni indicate kwamba ni mpira wa Tanzania sasa unakuwa. Achana na mambo mengine yote ya hovyo hovyo. Kwa sababu maana kwenye boli kuna mambo ya hovyo.
Adui muombe njaa.
Hatari sana. Of course mimi nimepokea vizuri, na hii ni ishara kubwa, ni ishara kubwa ya kwamba tunakuwa tunapeleka timu mbili Champions League tena kwenye level ya kushindana. Ni kitu ambacho kinatia faraja kwa kila mtu.
Lakini mbali na kufuzu tunaona Simba Sports Club unaweza kusema kwa mbinde.
Bwana. Wanasema jini katoka mganga yuko hoi.
Jini katoka mganga yuko hoi. Unajua kuna kitu kimoja. Mpira unabadilika na mambo mengi yanabadilika duniani. Unaelewa eh? Kila mtu ana prime time yake na huwezi kukaa kwenye kilele cha mafanikio kwa muda mrefu. Hicho kitu hakipo. Hata wewe leo mrembo, lakini baada ya miaka mitatu minne nikikutazama utakuwa sikutamani tena. Ehe, umeona bana eh? Simba wana utamaduni wao. Umeelewa? Lunyasi, mpira mzuri, mpira wa kupendeza, wanapata na magoli. Kuna watu kwa sababu wao watu wanao kwenye timu yao, unaelewa? Sasa mambo yamebadilika sana. Anapokuja mtu mwingine kuja kuleta utamaduni mwingine ambao hamjauzoea, ni kitu nakuja mwanangu, namalizana na ndugu zangu hapa, nakuja. Umeona, wanapokuja kuleta utamaduni mwingine, utamaduni mpya, ni ngumu sana kukabiliana nao, unaelewa? Lakini kimsingi kikubwa ni Simba amefanikiwa au hajafanikiwa. Hilo ndio swali la msingi, unaelewa? Swala la kucheza vizuri au kutokucheza vizuri, hilo ni jambo moja. Mimi siwashangai mashabiki. Mashabiki wao huwa wanapenda furaha, wanapenda faraja. Haijalishi klabu inapitia nyakati gani ngumu. Viongozi wanawaza, wanawazua, wanatafakari ni kwa namna gani vilabu vyao vifanikiwe. Hakuna kiongozi yote wa mpira duniani ambaye anataka klabu yake isifanikiwe. Umeelewa? Ila mashabiki huwa tunaenda ziada kwamba tunataka kuburudika zaidi, alafu tuone tunafanikiwa. Sasa hiyo ya ziada hiyo, ili uwe katika upande mzuri, lazima pia tu uwe kidogo, yani unaangalia kinachofanyika. Unajua ni kweli, unajua kitu ambacho watu wengi, mimi kwa mtazamo wangu sio kwamba Robertinho, kwa sababu ukiangalia rekodi za Robertinho mechi 14 kwenye ligi kashinda mechi 12, amepata sare, kapata sare mechi 2, hajafungwa. Ni rekodi mbaya hiyo?
Ni rekodi nzuri, lakini
Unampata wapi mwalimu akupa rekodi hiyo? Hayo si ndio mambo ya Bayern Munich hayo? Wameenda kumtoa Nagelsmann, wakamleta mwalimu mwingine, matokeo yake huyo mwalimu hajafikia hata robo ya mafanikio ya mwalimu aliyemtoa. Si unaelewa? Manake mashabiki sasa, huu ndio ushabiki mandazi. Mwisho wa siku mtakuja kuhamia upande wa pili ambapo hampati furaha wala hayo matokeo hamna. Si unaelewa? Sio, yani haijalishi utapambana kiasi gani, as long as umeenda kutafuta na umerudi na hela nyumbani, hilo ndio jambo la msingi, sio bwana? Of course si washangai kwa sababu hiki kinachoikuta Simba hata Experienced Tunis pia kimewakuta. Mwalimu wao anaitwa Monin Chaban. Mashabiki wameandamana, hatukutaki ondoka, Waarabu hao. Kwa Waarabu wamemfanya yule mwalimu kaondoka na mwalimu kajiuzulu baada ya kuona kwamba wanasema timu yao inapata matokeo lakini hawafurahii matokeo. Unaelewa? Ndio hiki kitu ambacho kinatengenezwa na sio kinatengenezwa, si ndio kinachoendelea. Watu hawampendi Robertinho. Yaani Robertinho amekosa mvuto mbele ya mashabiki wa Simba, lakini takwimu zao zinawasuta mashabiki.
wengi wanasema arudi Mgunda.
Yaani hata Mgunda kati anakuja walimdhihaki kwa mambo mengi sana, na Mgunda naye aliwa prove wrong kwa matokeo aliyokuwa anayapata, lakini mwisho wa siku Mgunda ilikuwa sio sana, kwa sababu Mgunda si mtoto wa nyumbani, unaelewa? Kwa hiyo ukimsema naye anakusema, na bahati nzuri Mgunda naye ana maneno ya karaha, ukimkera na kukera, unaelewa? Sasa Robertinho anaongea Kireno, Kiingereza yani anakitafuta, ndio maana hizi objective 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 zimekuwa, sio kwamba anataka kusema objective, umeelewa? Kuna kitu anatamani kusema, lakini namna ya uwasilishaji ndio inakuwa ngumu. Lakini kama tungekuwa tunamhoji Kireno, tungekuwa tunapata vitu vingi sana kiufundi, kimtazamo, maoni yake, umeelewa? Lakini so far so good. Mimi nachosema tu kama mdau, Simba wamefanikiwa, wameingia group stage, hilo ndo jambo la msingi. Hayo mambo mengine ni kawaida tu, ni taratibu zao ambazo wao wanaamini watafanikiwa siku moja.
Ndugu mtazamaji, na huyu ndo Rashid Hamisi, umemsikia akiwa akizungumza kuelekea timu zetu za Tanzania ambazo zimeenda kufuzu kuingia wote makundi, lakini vile vile kule Mbeya timu zote ziko Mbeya, lakini Young Africa wako Mbarali na Simba wako Mbeya mjini. Young Africa hapo jioni baadaye watakuwa wapo dimbani, lakini Simba kesho watakuwa wapo dimbani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu lazima usubscribe, comment na kulike. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Asante. Bye.
Majirani!